Halmashauri ya wilaya ya Serengeti, baraza hili chini ya mwenyekiti Ayubu Makuruma Prince mwana wa Bagaka mwana Ikiara, mliamua kuanzisha Serengeti Development Company Limited. Kweli si kweli? Hamkuanzisha hiyo kampuni? Mwanasheria wa halmashauri yuko wapi? Yuko wapi? Mmeanzisha au hamjaanzisha? Imeanzishwa. Kampuni ya Serengeti Development Company Limited iliandika andiko mradi la kujenga mji wa kisasa wa Serengeti, ikapeleka kwenye bodi zake, bodi wakapitisha, wakaanza kutafuta fedha. Tuliomba mkopo, ikaonekana hatuwezi kukopeshwa kwa sababu taasisi ya serikali mlorongo ni mrefu, ukiuanza leo miaka 5 huenda hujaumaliza. Sio, umeelewa? Tukamshawishi tajiri mmoja kwamba tuingie ubia, Kama vile ambavyo wenyewe mmeingia ubia hapa mjini. Kuna bia mbalimbali, sisemi bia za kunywa, yaani maana wingi wa ubia. Kuna bia mbalimbali. Kuna watu hapa wamefungua maduka ya nguo kwa kushirikiana, uongo? Kuna watu wamefungua hoteli kwa kushirikiana, uongo? Kwamba wewe sikiliza, mimi na kiwanja mjini kati, wewe leta mtaji tufungue baa. Si zipo za hivyo? Kwa hiyo kwa kutumia mantiki hiyo hiyo, Serengeti Development Company Limited iliingia ubia na kampuni ya 3GC. Tukakubaliana sisi tuna Serengeti, wewe leta hela tufanye biashara, tugawane share. Hiyo nilishaeleza vizuri. Akakubali akasema, kama mimi natoa hela yangu, mimi ndo natoa keshi, mimi ndo natoa liquidity, wewe unatoa fixed asset. Kwa hiyo wewe ploti na viwanja vyote tafuta, mimi naleta nini? Mtaji, tuanze biashara. Tukakubaliana. Baada ya kukubaliana, tukaandikishiana makubaliano. Yeye akasema atachukua 51% na sisi tutakuwa na 49%. Sisi kwenye kampuni tulikuwa tunatumia slogan ya kwamba ukiwa huna kitu huna cha kupoteza. If you have got nothing you have nothing to lose. Ndio ilikuwa slogan yetu. Baada ya kwenda kufanya hiyo kazi, tukakubaliana ili uweze kusonga mbele lazima ukate bima. Inategemea mtaji huo, bima inaendaga kwa asilimia. Ukitaka mtaji wa 1000 bima yako itakuwa ndogo. Ukitaka wa milioni bima itakuwa kubwa. Tunaelewana waheshimiwa madiwani? Tukataka sisi makubwa. Tulivyoenda kwa mkata bima akatuambia bima yenu itakuwa shilingi bilioni 250. Wakati huo mkurugenzi alikuwa anaitwa Kivuma. Hivyo unaweza kwenda ukamwambia Kivuma akupe bilioni 250. Akileta kwenye baraza la madiwani mtajadili hata kujadili. Kwa hiyo tukakubaliana hii ngoma imelala. Tukakaa wataalamu ofisini kwangu pale kwenye kale ka ofisi mpaka usiku tunajadiliana. Tukasema tutafute mtu ambaye atakuwa na kiherehere cha kutulipia hiyo bima ili biashara ifanye nini? Iendelee. Tukamtafuta, tukamweleza, tukamwimbisha, akakubali. Akalipa bima dola milioni 100. Akasema nawalipia bima, mradi wenu ni mzuri na upenda, ila mnipe kwenye 49% zenu, mnipe mimi 19. Mnasemaje hapo vipi? Tukachakata we, tukakubaliana tumkubalie. Kwa 19% tukampa, akaenda akadeposit dola milioni 100. Kwa hiyo sisi tukabaki na 30%. Tukampelekea mwenzetu partner, tukamwambia ile bima hii hapa. Akaiangalia, akaihakiki, akakuta sio ya magumashi, ni bima ya nini? Ya kweli. Akasema sasa tunaweza tukaingia pamoja. Tunaingiaje sasa? Tukaje kwenye wizara zetu za serikali namna ya kuingia ubia. PPP ikawa ngumu. Limited ambaye mwenyekiti wa bodi yake ni mimi niliyesimama hapa. Sawa? Ni Serengeti Development Company Limited na washikaji zake huko pamoja na 3GCA. Mmenielewa vizuri? Kwa sisi tuna 49% na yeye ana 51%. Makubaliano yetu ni rahisi tu. Sisi tutakupokea, tutafanya uwezesho, wewe leta mtaji.
Kwa hiyo tukasema haya yote mlioyaandika ni mazuri, ila yawezekana mengine hayalipi, mengine yanalipa. Kwa hiyo inabidi tufanye upembuzi yakinifu. Yaani ukisema unajenga airport Serengeti, je, inalipa? Ukisema unavuta maji Ziwa Victoria, je, yanatija? Fedha ya kuendesha mradi ipo, ni fedha halali, sio mkopo, hatudaiwi, hatudai. Tunachotakiwa ni kuendesha biashara tupate faida, ili mwisho gawio liwepo kwenye halmashauri zetu. Baada ya kuingiza ukoo kwa wazee huko katika michakato ya kiutu uzima huko, wakasema yani asilimia 30 zote mnapeleka kwenye halmashauri, lazima zingine ziende kwa msajili wa hazina. Yaani ukisikia mali ya serikali kwamba benki ya NMB serikali ina asilimia 35, yeye ndo anayeshikilia na kuhakikisha wale wanafanya biashara kwa faida ili apate gawio mwisho wa siku. Ili mkoani huenda wiki ijayo niende nikafanye presentation kwenye kikao cha makatibu wakuu, ili sasa wameze disketi, waimeze na wao, ili siku hata tunajenga huku mtu anatuzengua, kaja mkandarasi ni wa Marekani, tumempa tenda, kaamua kusepa, hajamaliza kazi yetu vizuri, serikali iweze kumfuata huko Marekani kumrudisha wapi? Hapa. Tumeelewana? Ndo lengo kubwa ambalo sasa hivi tupo. Lakini ni watoe wasiwasi, mkandarasi tutakaye kuwa naye sio kama wa maji Maburi au Robanda. Mmenielewa jamani? Wakandarasi tutakao kuwa nao ni A rated. Nikisema A rated mnanielewa? Kwa wale ambao mmefika Dar es Salaam mnaona aliyejenga barabara mwendo kasi kutoka Ubungo kwenda mjini, kampuni ile ya Strabag, ni kampuni zenye kifua hicho. Yaani anaweza akakujengea akakukabidhi ufunguo akaanza kukudai. Sijui umenielewa vizuri yani. Kwa ndugu zangu, hapa ndo tulipofikia na tunaendelea kusukuma ili iweze kutokea haraka zaidi.